Jina naitwa Eric Edward Tesha, ni meneja wa CRDB tawi la Kasulu. Kwa siku ya jana katika nchi ya Tanzania tumezindua bondi ya miundombinu inaitwa Samia Infrastructure Bond. Ni bondi mahususi kwa ajili ya kuwawezesha wakandarasi wa TARURA ambao wanajihusisha na ujenzi wa miundombinu ya barabara mijini na vijijini. Bondi hii ni uwekezaji ambao umetolewa kama fursa kwa kila Mtanzania ambaye anaweza akawekeza kwa kipindi cha muda wa miaka 5. Na katika kuwekeza atapata faida nyingi zikiwemo zifuatazo. Namba moja ni kwamba uwekezaji huu una riba ya 12% ambayo ni riba kubwa katika soko la benki kwa sasa. Ni kitu cha kihistoria hakijawahi kutokea. Mtu akiwekeza anapata riba ambayo itamwezesha kupata 12% kwa kipindi cha mara 4 kwa mwaka, kwa maana ya kwamba kila baada ya miezi mitatu ana nafasi ya kupata gawio katika akaunti yake kutokana na uwekezaji wake. Lakini kitu kingine ni kwamba mwekezaji ambaye atawekeza katika Samia Infrastructure Bond, kipato atakachokipata hakitakatwa kodi yoyote, kwa maana ya kwamba kama umewekeza shilingi milioni 1 utapata 120,000 kama ilivyo, tofauti na uwekezaji mwingine wa akaunti za muda maalum ambapo kwenye kila kipato unachokipata kuna kodi ya withholding tax au kodi ya shikilio ya 10% ambayo inakatwa kwenye kipato ambacho unakipata. Lakini kitu kingine ni kwamba mwekezaji anayewekeza kwenye Samia Bond anapata faida ya kwamba katika kuwekeza kwake kuna kitu tunaita risk free, anakuwa hana riski yoyote ambayo anaibeba, kwa sababu yeye akishaikabidhi benki fedha yake ni kwamba benki yenyewe inamhakikishia kwamba katika muda ule wa miezi mitatu mitatu anapata faida yake, tofauti na angewekeza kwenye miradi mingine ambayo ingemhitaji usimamizi na muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kile alichokiwekeza kinarudi. Kitu kingine ambacho ni faida katika uwekezaji wa Samia Infrastructure Bond ni kwamba kama Mtanzania mzalendo ambaye analiunga mkono taifa lake, anakuwa ameshiriki katika maendeleo ya miundombinu ya barabara katika nchi yake kwa kuwekeza indirectly, kwa maana ya kwamba lengo la Samia Infrastructure Bond ni kuhakikisha kwamba wakandarasi wanaopata kandarasi katika TARURA wanalipwa kwa wakati. Kwa hiyo wakandarasi watakaokuwa wanahusika kujenga miundombinu ya barabara watahakikishiwa kulipwa kwa wakati kutokana na fedha ambayo imewekezwa na Watanzania wa kawaida, kwa maana ya kwamba tumeweka kiwango cha kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea. Na kitu kingine ambacho sijakizungumza awali lakini ni cha muhimu ni kwamba launching ya au uzinduzi wa kuwekeza kwenye hii Samia Bond umeanza siku ya jana na dirisha limefunguliwa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 11 mpaka tarehe 17 mwezi wa kwanza. Kwa maana ya kwamba katika kipindi hiki mteja anaweza kutembelea tawi lolote la CRDB au akaingia kwenye app yake ya Sim Banking katika kile kipengele cha uwekezaji akachagua Samia Bond, akaangalia kiasi chochote anachoweza kuwekeza kuanzia 500,000 akawekeza. Lakini baada ya hapo dirisha litafungwa, na kama mtu anahitaji kuwekeza itamlazimu aende kwa mawakala wa soko la hisa kwa ajili ya kununua hiyo bondi. Nadhani kwa maelezo hayo mafupi ndicho kitu ambacho tumekizindua siku ya jana, na siku ya leo pia tumewaalika wadau kwa ajili ya kufahamishana ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nitoe rai kwa kila Mtanzania na kwa kila mwananchi na kwa kila mwanakasulu kuona ya kwamba anafaidika na uwekezaji ambao benki imeulaunch, ambao ni very inclusive, kwa maana ya kwamba unajumuisha wananchi wa hali ya chini, wa hali ya kati na wa hali ya juu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.